Mtume wetu Hashimu alikuwa muadhamu mbele ya Mola Karimu kuliko kila nabia.
Kakamilika namna mfano wake hakuna, kahodhi kila aina ya utukufu nabia.
Umbo lake kamilifu, tabia zake tukufu, katu hakuna mwongofu kushinda huyo nabia.
Utadhani kajiumba namna alivyopambwa, si mnene si mwembamba, kakamilika nabia.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا. وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أحمده سبحانه وأشكره مولانا حمدا يليق بجلاله وكماله وعظيم سلطانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ندين أن إله العرش ليس له شبه وليس له ند ولا مثلا، وأنه ليس جسما لا ولا عرضا، لكنه واحد في ذاته كملا، وواحد في الأسماء والصفات والعبادة، طرا لا تبغوا به بدلا. أسماؤه وصفات الذات ليس بغير الذات بل عينها، فافهم ولا تحلا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله Sallallahu alayhi wasallam، صاحب الراية البيضاء والجبهة الغراء والشريعة السمحاء. أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. إن البرية يوم مبعث أحمد نظر الإله لها فجدد حالها، بل كرم الإنسان حين اختار من خير البرية خيرها ونجمها. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته واتبع سننه وهداه. أما بعد، فيا أيها الحاضرون من الآباء والإخوة الفضلاء والطلبة الأوفياء، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu jalla jalalu na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tunakutana katika liqaa yetu ya kila Jumanne katika historia na sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa leo katika dhikra aziza, katika kumbukumbu iliyokuwa adhim, dhikra maulidi nabii sallallahu alayhi wasallama, kumbukumbu ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ulida alhuda falkainatu dhiya'u wa famu zamani tabassumun wa thana'u bika bashara Allahu samaa fazuyinat wa tadawwa'at miskan bika alghabra'u. Ulida alhuda, Falkainatu dhiyau, dunia yote imepata mwanga. Wulida alhuda falkainatu dhiyau wa famu zamani tabassumun wa thanau, na zama na waliomo ndani ya zama wote wamefurahi na wanasifu kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bika, kwa kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, bashara Allahu samaa fazuyinat, Allah mtukufu akapeleka bishara njema kwa mbingu ikapambwa. Watadhawaat miskan bika alghabirau, na ardhi yote ikanukia vizuri kwa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ihyaan lihadhihi dhikra alaziza atayiba almubaraka, kwa ajili ya kuhuisha mazazi haya matukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama waadna fi aljalsati almadiya, kama tulivyotoa ahadi katika jalsa iliyopita, tutakuwa tuna jumla katika anshita mbalimbali watakazozikadimisha alikhwa min alasatidha alfudala, jamaa katika maustadhi wetu wa talaba alawfiya, na wanafunzi bora kabisa katika kuhuisha dhikra hii, min qiraati alqurani, tukianzia na kusoma Qurani tukufu, tukimaliza katika kusoma Qurani ije hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na baada yake ije nashidu tirhab, nashidi ya kuwakaribisha wale ambao wamehudhuria hapa katika hafla hii adhimu. Na baada ya hapo tutasoma sehemu katika Madaihu Nabawiya, katika sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kitabu cha An-Nash'atu Al-Muhammadiyya. Kitabu cha An-Nash'a Al-Muhammadiyya ni katika vitabu vilivyoelezea historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia nzuri na bora, ambacho kimeandikwa na mwanachuoni Al-Imamu Al-Allama Shairu Ulamai wa Alimu Shuarai Abu Muslim Nasr bin Salim Ar-Rawahi Al-Bahlani, ambaye amefariki mwaka 1920 hapa Zanzibar na akazikwa pale msikiti wa Jumuiya Raha Leo kwa nyuma. Kwa hivyo tutasoma katika kitabu hichi sehemu ya kwanza, halafu baadaye insha Allah tutaelezea kidogo baadhi ya kasaidi zilizopita za kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, na baada ya hapo na ndani yake kutatakhalali baadhi ya anshita. Kwa ajili ya wakati na kutoa majali kwa wengine, tutawakaribisha wale ambao waliopangwa kwa mujibu wa ratiba yao, kianza na Qur'ani, kisha hadithi, kisha nashidu tirhab. Falyatafaddalu mashkurina maajurin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu Ubaida an Jabir bin Zaid, Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid, an Ibn Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas, an Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, khairu ummati qaumuha yaatuna min ba'di yu'minun, bora katika umma wangu ni wale wanaokuja baada yangu na wakaniamini. Wayamaluna biamri wala hum yarauni, na wakatenda yale niliyoamrisha na wala hawakuniona. Faulaika lahum darajatun ula
Rahmani Rahim. Nimesimama hapa mbele yenu kwa kusomeeni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ana Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Iza dahala ahlul jannati aljannata, pindi watakapoingia watu wa peponi katika pepo. Yunadi almunadi, atanadi mwenye kunadi, tahyu, mtakuwa hai, fala tamutu abadan, na wala hamtokufa milele. Wa inna lakum, hakika yenu nyinyi, antasihu, mtakuwa na afya, fala tahramu abadan, na wala hamtoumwa milele. Fala tanamu, na wala hamtoneemeshwa abadan, milele. Rawahu Muslim, imepokelewa na Imamu Muslim.
بالقلب حلا، مرحبا أهلا وسهلا، ضيفنا بالقلب حلا، مرحبا أهلا وسهلا، ولنا كل سرور من محياه تحلى، من محياه تحلى.
ضيفنا بالقلب حلا، مرحبا أهلا وسهلا،
ضيفنا بالقلب حلا،
مرحبا أهلا وسهلا، ولنا كل سرور من محياه تحلى، من محياه تحلى.
إننا نكرم ضيفا ونعد الضيف أهلا.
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 ونفيه كل حق من حقوق إن أطلا،
من حقوق
إن أطلا.
ضيفنا بالقلب حلا، مرحبا أهلا وسهلا، ضيفنا بالقلب حلا، مرحبا أهلا وسهلا، ولنا كل سرور من محياه تحلى، من محياه تحلى.
ونفيه كل حق من حقوق إن أطلا.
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 إن حب الضيف يرضي ربنا عز وجل.
ربنا عز وجل. ضيفنا بالقلب حلا، مرحبا أهلا وسهلا، ضيفنا بالقلب حلا، مرحبا أهلا وسهلا، ولنا كل سرور من محياه تحلى، من محياه تحلى.
وهذا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أفتتح باسم الله واجب الألوهية والأحدية، مخلصا له من الحمد ما يحبه ويرضاه، مستهلا رحمته الواسعة الدنيوية والأخروية، ناظرا منه نظرة أفلح معها بكرمته ورضاه، وأصلي وأسلم على من نوره عنصر الدائرة الكونية، ومن ذاته نور أنوار العرش ومحتواه، محمد روح الحق وجامع الهداية الرسلية، من الصلفة الغيبية، ما يبتهج الملك والملكوت بحسنه وسناه، مقلدا أجياد نعته المقدس بسلسلة نسبته الشريفة الأبوية، وما اختار الله له من أشرف النسب وأوسطه وأعلاه. وفر اللهم حظه العظيم بأزكى صلاة وقرب وتسليم.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
أنت غوثنا جميعا يا مجمل الطباع، كن شفيعا يا حبيبي يوم حشر واجتماع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع،
وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. ربنا صل على من حل في خير البقاع، فاسبل الستر علينا واكفنا شر النزاع.
طلع البدر علينا من ثنيات
الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. وصلاة الله دواما للنبي شمس البقاع، وكذا آل وصحب ما سعى لله ساع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. وهذا السلام عليكم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama inavyojulikana kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa kutokana na baba yake ambaye ni Mzee Abdullah bin Abdul Muttalib na kutokana na mama yake Bi Amina, ambao baada tu ya Bwana Abdullah kumuoa Bibi Amina binti Wahab, Kasafiri kwenda katika biashara, na katika biashara ile hakurejea isipokuwa akafariki alipokuwa katika sehemu ya miji aliyokuwa amekwenda. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akazaliwa akiwa ni yatima, na baada ya kuzaliwa akaishi na kulelewa na mama yake, lakini kwa muda ule ambao alilelewa, miaka ya mwanzo alilelewa na Bibi Halima Asaadia ambaye ni mnyonyeshaji wake, ambaye kikawaida wanakuwa wananyonyesha kwa muda wa miaka miwili, lakini kutokana na khisal na barakat, kutokana na baraka na mambo aliyoyaona kutokana na mtoto yule ambaye alipewa kumlea, ilipofika wakati wa yeye kumrejesha kwa mama yake, akaomba aongezewe muda wa kuwa naye. Katika darsa zetu za sira za mwanzo kabisa tulitaja baadhi ya mambo ambayo Bibi Amina aliyaona katika Bibi Halima aliyaona katika utoto wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukataja jambo la mwanzo ambalo aliliona lilikuwa ni katika alipokwisha kumchukua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akapita naye fi ma'sharin min alyahudi, akapita naye katika kundi la Mayahudi walikuwa wamesimama pahala wanafikia ashara, wanafikia 10. Wa kana lada alyahud khabarun an mab'athi akhir an-nabii wa qad ana awan, na Mayahudi walikuwa nayo habari ya mtume atakayekuja mwisho na muda wake umekaribia. Wayarifunahu bisifati, na wanamjua kwa sifa zake. Wayukhbiruna nnasa anhu, na wanawaambia watu kuhusu mtume huyo. Fakanu fi lmadinati almunawwara yuhaddiduna al-ausa wal-khazraja, katika mji wa Madina walikuwa wakiwatisha maausi na makhazraj. Yaquluna lahum, wakiwaambia idha ba'atha Allahu rasulan fi akhiri zaman au fi zamanina, pale Allah atakapomtuma mtume katika zama, sanuminu bi, asema sisi Mayahudi tutakuwa wa mwanzo kumwamini. Wa idha amannahu, na pale tutakapomwamini, sanukatilukum qitala adi wa thamuda, tutakupigeni vita kama walivyouawa na wakauawa watu wa Adi na Thamud. Fakanat alyahudu fi intidhar, Mayahudi wakawa katika kungojea. Wakanat alarabu fi intidhar, na Waarabu wakawa katika kungojea. Fakana alyahudu fi khabarin an hadha an-nabiy al-karim, kwa hivyo Mayahudi walikuwa wanayo habari ya mtume huyo. Falamma marrat Halima ala hadha aljam'i min an-nasi, alipopita basi Bibi Halima kwa hili kundi la watu, arifu au auha ilaihim shaitanu bianna hadha alwalada hu, shaitani akawaambia na wakajua ya kwamba huyu mtoto ndiye huyo anayeitwa Muhammad amekwisha kuzaliwa. Fa idha, basi ghafla ikawa wamemzunguka yule Bibi Khadija, Bibi Halima, na wakachomoa panga zao, wanamwambia tusalimishie huyu mtoto, tuachie, nenda na roho yako, sie tunamtaka huyu peke yake. Taqulu asayida Halima, anasema Bibi Halima, faraaitu lwalada, nikamuona yule mtoto, kaannahu yutamtimu bima la afhamu, ikawa yule mtoto anazungumza kwa yale mambo ambayo kama mimi siyafahamu, naona mdomo wake unatikisika, lakini kinachosemwa mimi sijui nini kinachosemwa. Fa idha bi ra'din wa barqin min as-samaa, basi ghafla ikateremka radi na umeme kutoka mbinguni ukawaunguza wale watu 10 wakaanguka. Faharabat Halimatu maa alwaladi, Bibi Halima alipoona hali ile akamchukua yule mtoto akakimbia naye. Saleni Mtume. Bibi Halima Ikawa yule punda wao, na kama mnavyojua alivyokuwa dhaifu, na wenyewe ndio walofika mwisho katika mji wa Maka, hata wakakuta watoto wote wameshafanyaje, washachukuliwa wale watoto wa mabwana wakubwa wale, washachukuliwa na wenyewe wakaja wakamkuta Muhammad ndio kabaki yatima, watu wote hawamtaki. Kwa nini? Wanasema huyu yatima sisi tutamfanya nini? Analelewa na mamake peke yake, angekuwa babake yupo angetupa mali. Ikabidi wamchukue, akaenda kushauriana Bibi Halima na mumewe, kamwambia bana, shay afdal min la shay, upate kidogo bora kuliko kukosa kabisa. Heri moja shika kuliko kumi nenda rudi, kama anavyosema Waswahili. Akamchukua yule mtoto ala madad, kwamba ndio nishakosa, ajui kwamba vile nishakosa ndio nishapata. Kamchukua yule mtoto, wamempandisha katika yule punda, anasema faida, basi yule mnyama wao aliokuwa amempanda ikawa yeye ndo anakwenda mbio kama kwamba anasukumwa na upepo. Hata wale wanyama waliokuwa wameshiba wamewatangulia mwanzo wakawapita kama kwamba wamesimama. Yaani kama unaendesha today halafu mtu akaja akapita na VX yake buu akakupita, nafikiri atakuacha huko mbali kabisa, au sivyo? Basi ndio kama ilivyokuwa. Kile kipunda kidhaifu kile kikawa chaenda mbio kama chasukumwa na upepo, na wale waliokuwa na nguvu kama kwamba wamesimama. Hata waliokuwa wanatazama wanasema, mali Halima, huyu Halima kapatwa na nini? Mbona imekuwa hivi? Baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zikawa pale. Bibi Halima alipofika katika madharibi Bani Saad, wakafika katika mahema ya Bani Saad. Kufika pale, faidha bilqahti yadribu almakan, wakakuta kuna ukame mkubwa sana unapiga pale, hapana majani, wanyama wote madhaifu. Na tangu hapo jangwa na ukame, matatizo makubwa sana. Ajabu ni kwamba wale wanyama waliokuwa ni wa Bibi Halima na mumewe walikuwa wakienda wakitolewa kupelekwa machungani pahala penye majani, wanaondoka hawajala kitu, wakirudi wanarudi wameshiba bila kula majani.
Aswaliwe Bwana Mtume.
Bibi Halima, wale wachungaji wengine wale wanawaambia wachungaji wao wale wafanyakazi, wanawaambia chukueni wanyama wenu kawachungeni pale wanapochungwa wanyama wa Halima. Kwa nini? Kwa sababu mbona wale wakienda wanarudi wameshiba, wamenona, wanaonekana wana nashati, wa kwetu sisi hawapati. Walipofika pale, Bibi Halima akawaambia, hawa wanyama hawarudi wameshiba kwa sababu wanakula. Hawa wanyama kwa baraka za huyu mtoto nilomchukua ndiyo hali yao imekuwa hivi. Wakasema ikiwa ni hivi basi tumuombe Mwenyezi Mungu kupitia kwake. Wakatoka naye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka katika jangwa, wakamchukua wakamweka hivi, wakamwambia yeye, Mwenyezi Mungu tunakuomba kupitia mtoto huyu tuteremshia mvua. Haikupita muda isipokuwa na mvua imeteremka. Habari zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika madhalimu Bani Saad, wakaneemeka wale watu wa Banu Saad. Ndiyo ndipo ilipofika miaka miwili, muda wa kunyonyesha umemalizika. Bibi Halima anakuja mbio kwa Mama Amina, anamwambia Mama Amina, kwa hisani yako mtoto huyu niachie mie, nataka niendelee kumlea. Mama Amina anashangaa, anasema kuna nini? Kwa nini hutaki kumlea mtoto huyu? Anasema huyu mtoto ajabu, kuna mengi, lakini niachie mimi, nataka niendelee kumlea, nimempenda. Mama Amina akasema inshallah, baki naye. Unataka miaka mingapi wewe uendelee? Asema huyu nipe mpaka kwa uchache afike miaka 5 ndio nitakurejeshea. Miaka 5, haya mchukue. Akaenda naye mama Amina. Kabla ya hapo Mama Amina alikuwa na mtoto wake, yeye ananyonyesha pamoja ana mtoto wake na ana mtoto na anamnyonyesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajabu ni kwamba katika wale watoto kila mmoja alikuwa ananyonya ziwa lake, Na hapana mmoja anayetaka ziwa la mwenziwe. Kila mmoja alikuwa ananyonya ziwa lake na hapana mmoja anayetaka ziwa la mwingine. Anaponyonya Mtume hanyonyi yule mtoto, na anaponyonya yule mtoto hanyonyi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kwamba tunaambiwa ya kwamba kulikuwa kuna taamu, kuna chakula special kinaandaliwa kwa ajili yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala kulli hali, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya miaka miwili kakaa na yule mama pale, na anaona zile khisali, ile tabia, hata likatokea lilotokea jambo lilomtisha sana, akaamua amrejeshe Mtume kwa mama yake. Jambo gani? Siku moja wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amekaa anacheza pamoja na wenziwe, wanacheza barabarani hivi nje ya mji kidogo, wamekwenda na wana wanyama, wamewachukua wanyama wao wale, ndo mdogo lakini anafundishwa. Faida birajulaini, mara wakawaona watu wawili, watu wa ajabu, mmoja fi samaa, mmoja yuko juu kwa juu, kama anapaa kama ndege, wathani ala al-ardhi yamshi, na mmoja anatembea katika ardhi. Huyu wa juu anamuuliza wa chini, ahuwa huwa, ndiye huyo? Wa chini akasema huwa huwa, ndiye. Basi aliposema ndiye, mara moja wakamkamata wakamvamia. Watoto walipoona Muhammad kavamiwa, wakatoka mbio mpaka kwa mama Amina, kwa mama Halima. Mama Halima nini anasema? Kutila Muhammad, kesha uawa Muhammad. Naam, kauawa Muhammad. Mama Halima anatoka ameweka mikono yake kichwani, wa Muhammada, wa Muhammada, Muhammad wangu, Muhammad wangu. Anakuja anamkuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amekaa chini, kanyosha miguu, anatabasamu, anacheka. Anafika anamkagua, anamuona yupo kama alivyokuwa. Anamuuliza nini kilichotokea? Anasema wamekuja watu wawili, mmoja alikuwa juu, mwingine kawa chini. Wa juu kamuuliza wa chini ndiye, na wa chini akasema ndiye. Wamenikamata, wamenipasua kifua changu, Wamenikamata, wamenipasua kifua changu. Kisha asema walikuwa na vyombo vya dhahabu na maji kutoka peponi, wameutoa moyo wangu wakaukosha, halafu wakaurejesha, halafu wakafunga, na hivi unavyoniona nipo mzima bukheri wa afya. Mama Halima akaona haya makubwa haya tena siyawezi. Akasema huyu mtoto bora nimrejeshe kwao. Mwaka wa nne alisema mimi nataka naye nikae mpaka miaka 5. Mwaka wa nne kamwambia Muhammad, chukua vitu vyako twende kwa mama yako, usilete balaa. Katoka wakaenda mpaka kwa mama Amina. Basi hakadha kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hivi ndivyo ulivyokuwa utoto wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wal hadithu yatul, na mazungumzo kumhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni marefu na yanarefuka, hayawezi kumalizika. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwa tayari amesha kuwa amepewa utume, yupo mmoja katika watu ambaye anaitwa Ka'b. Huyu Ka'b alikuwa mshairi na yeye hajamwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa vile hajamwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa akiandika mashairi kwa ajili ya kumponda Bwana Mtume, rehema na amani ziwe juu yake. Anaandika, anaandika, akimkera sana Bwana Mtume Ka'b ibn Zuhair. Mtume sallallahu alaihi wasallam ahdara dama. Mtume sallallahu alaihi wasallam ahdara dama, akasema ni halali kumuua hata kama mtamkuta kad taallaka bi astari al-Kaaba, hata kama mtamkuta kazikamata zile shuka za Kaaba pale, asema ukimwona pale muue huyu Ka'b ibn Zuhair. Ka'b aliposikia hivi akajua ya kwamba la manja, hapana pa kukimbilia na pa kuokoka isipokuwa aende zake mbio. Akachukua vitu vyake bila kuchukua vitu vya haraka haraka haraka, akaenda akachukua kiboti akapanda katika ardhi ya Hijazi, akatoka akasema mimi nakwenda kuchokomekea, naenda kuchomekea huko nikafe nikaloe. Ka'b ibn Zuhair alikuwa na ndugu yake Ndugu yake ameamini, akamwambia Kaabu, utakwenda utakimbia mpaka lini? Utakimbia mpaka lini? Ipo siku atakukamata tu wewe. Akamwambia nifanye nini? Akamwambia ufanye nini? Akamwambia andaa kasida ya kuomba radhi, andaa beti za Kiarabu nzuri za kuomba radhi, lakini usizitoe. Halafu tanakar, jibadilishe, kama vaa kama mwendawazimu hivi watu wasikujue, njoo mpaka mbele ya Mtume. Ukifika muombe msamaha, atakusamehe. Muombe msamaha, atakusamehe. Kaabu ibn Zuhair akatoka huko alipokuwa, wa huwa mutanakkiru, amejifunika hivi hakuna anayemjua. Akatoka mpaka akaja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wa Madina. Akafika pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia man ant, nani? Hata Mtume hajamjua. Man ant, nani? Akasema Kaabu. Mtume akapiga takbira, Allahu akbar, Kaabu ibn Zuhair. Akamwambia naam, Kaabu ibn Zuhair. Man alladhi jaa bik, wewe unajua tunakutafuta wewe, nini kilichokuleta? Akamwambia Rasulullah, nimetubu mie, ashhadu an la ilaha illa Allah annaka Muhammadan Rasulullah, mie ninashuhudia kwamba wewe Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Kaabu, baada ya yote hayo akamwambia naam ya Rasulullah. Akamwambia si hivyo tu, mimi kwa toba yangu nimeandaa kasida. Mtume akamwambia isome. Yule bwana akaanza kuisoma, mwanzo wake banat suadi faqalbu lyauma matbulu. Katika moja ya hizi beti akawa akisema ndani yake, anasema nubitu anna rasulallahi auadani wal afu inda rasulillahi maamulu, nimepewa habari kwamba Mtume ameniahidi ahadi mbaya kwamba niuawe. Wal afu inda rasulillahi maamulu, na sisi tunatarajia kupata msamaha kutoka kwake wewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana aambia Mtume, ngoja, hadaka alladhi a'taka nafilata alqur'ani fiha mawaidhu wa tafsilu, akuongoze yule ambaye amekupa Qur'ani, ndani yake kuna mauidha na upambanuzi. La ta'khudhanni bi aqwali alwushati wala adhnib walau kathrat anni aqawilu. Anamwambia Mtume, usiniadhibu kwa kauli za watu wenye kukupandisha hasira waongo, sijafanya dhambi mie, hata kama kauli zimekuwa nyingi. Akatoka hapo baada ya kuleta mambo yake, akaanza kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, inna rasula la nurun yustadha'u la saifun yustadha'u bihi muhannadun min suyufi llahi maslulu, hakika Mtume ni upanga wa Mwenyezi Mungu uliochomolewa na kwake watu wanataka nuru, na ni katika panga za Allah subhanahu zilizochomolewa. Fi usbatin min Quraish qala qailuhum bibatni Makkah lamma aslamu zulu, akiwa na watu masahaba waliomzunguka wakiwa katika Maka pale waliposlimu watu wote wakasema, hawa wako tayari kuondoka. Zalu fama zala ankasun wala kushufun inda liqai wala mailun maazilu shumula manini abtalun lubusuhum min nafsi Daudi min alhaija sarabilu. Almuhim, akawasifu pale, akamsifu Bwana Mtume, akawasifu masahaba, akasifu tena Bwana Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusikia haya akanyanyuka. Baada ya ile kasida kumalizika, akanyanyuka. Alikuwa amevaa joho lake burda, akanyanyuka akalivua lile burda, halafu akampa Kaabu ibn Zuhair, akamwambia hii zawadi yako kwa kasida yako. Na hii kasida imekuwa maarufu kwa jina la Burda. Na yuko mtu wa pili pia ana kasida ya kumsifu Bwana Mtume inaitwa Burda, Al-Busiri. Al-Busiri huyu naye ana kisa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini huyu ni karne ya mbele tena, zamani tena, kachelewa sana, yani baada ya Bwana Mtume kufa ni sanawati, miaka. Al-Busiri alipata ugonjwa wa kupooza. Al-Busiri alipata ugonjwa wa kupooza, akalala ndani, hawezi anachofanya. Siku moja akaamua yeye atunge abiati Al-Busiri kumsifu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambao ndio maarufu inaitwa Burdatul Busiri.
Hii kasida ambayo watu wengi wanasoma, Allahumma salli ala al-Mustafa nabina Muhammad alayhi. Hii kwa ujumla wake jamala hii ni hadithi ni kasida ya Al-Busiri. Watu wanaziimba zile inshadati za beti zake. Kwa hivyo Al-Busiri akaandika ile kasida kumuomba Allah subhanahu jalla jalalu ampe shifa kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akimsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa kalala usiku akamuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amemjia katika ndoto. Al-Busiri anamkimbilia Bwana Mtume katika ndoto, anaambia ya Rasulullah, niombee dua kwa Mwenyezi Mungu nipate kupoa, nipate shifa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kavaa burda katika ndoto, akaivua ile burda akamvika Al-Busiri, halafu akalipitisha ile burda yake, akanyanyuka kama kwamba mzima. Na alipoamka Al-Busiri asubuhi, ameamka mzima, amepoa moja kwa moja, anatembea kama ilivyokuwa zamani. Kasida yake na yeye ikawa maarufu kwamba ni kasida ya Burda, Burdatul Busiri. Na miongoni mwa watu wenye historia katika kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu madaihu nabii nyingi sana, hatuwezi kuzizungumzia zote, wal waqtu yudrikuna, na nyakati zinatudiriki. Al-Imam Abu Muslim mwenye hichi kitabu An-Nash'atul Muhammadiyya, akiwa na miaka 17, akaandika kasida yake ya mwanzo kabisa. Basi kasida yake ya mwanzo kabisa ilikuwa ni katika kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi kutokana na ile baraka ya yeye kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokana na ile kasida yake ya mwanzo, akafunguliwa milango ya ilmu mpaka akafikia daraja ya kuitwa alimu shuara wa shairul ulama, mwanachuoni mshairi, mshairi wa wanachuoni na mwanachuoni wa washairi. Na lakabu hii katika ulimwengu wa wenye elimu hawaimiliki wala hawanayo isipokuwa maulama watatu tu tangu dunia kuanza mpaka leo. Maulama watatu, watatu wao na wa mwisho katika zama zetu hizi za kabla ya karne 14, huyu alimamu Abu Muslim. Na katika kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimamu Abu Muslim ameandika vitabu vitatu. Hichi hapa kimoja chao, kimoja kinaitwa An-Nurul Muhammadi, kidogo zaidi. Alafu cha katikati ndio hichi hapa kinaitwa An-Nash'atul Muhammadiyya. Halafu kipo kikubwa chake ambacho hakijachapishwa mpaka leo ambacho kinaitwa Al-Maajizu Nabawiyya, ambayo ndani yake ametaja ile miujiza tu ambayo ilitokea katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na katika moja ya abiyati ambazo Imam Abu Muslim anazitaja katika kitabu hichi, anasema mwenyewe: dhuhuruka fi ufuqil wujudi karimu wa dhikruka fil ghaibi alqadimi qadimu wa sirruka qabla alkulli fil kulli rahmatun tamanna masihun hadhaha wa kalimu wa hadha at-tajalli tawru annaka mursalun raufun bikulli alalamin rahimu tarabata fi mustawda'i al-quds qablahum wa anta bi kursiyi al-jalali azimu wajita wa arwahu alwujudi sadiyatun ilayka wa rawhu as-salihati hashimu فآنست الأرواح منك رواء وفاح لهاتك الرياض شميم فيا مدد الأمداد يا مصطفى أفض لنا مددا نحيا به ونقوم فأنت لنا في كل قصد وسيلة وأنت بنجح الآملين زعيم. Hizi abiyat za Imam Abu Muslim anaelezea kule kutokeza, kuzaliwa, kutumwa, kuwepo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema dhuhuruka fi ufuqil wujudi karim, kudhihiri kwako katika anga la ulimwengu ni utukufu. Wa dhikruka fil ghaibi alqadimi qadimu, na kutajwa kwako Muhammad tangu zamani, basi wewe unatajwa. Wa sirruka qabla alkulli fil kulli rahma, na siri ya uwepo wako kabla ya watu wote ilikuwepo na kwa wote ni rehma. Tamanna masihun hadhaha wa kalimu, Nabiyullahi Isa na Nabiyullahi Musa katika akhbari zilizokuja walikuwa wanatamani wawe ni katika ummati Muhammad. Wa hadha tajalli tawru annaka mursalun, na huku kudhihiri ni tangu ulipokuwa wewe umetumwa.
Raufun bikulli alalamina rahimu, mpole mwenye huruma kwa walimwengu wote. Kasida ndefu kama inavyokuja. Na kabla ya Imam na baada ya Imam Abu Muslim rahimahullah, katika wanachuoni walioandika kasaidi nzuri kabisa ambazo mtu akitaka kupata ile historia kwa ufupi na nzuri kwa lugha ya Kiarabu na mashairi mazuri, Sheikh Amru Khalifa Nami, huyu mtu wa Libya ambaye aliuawa na huyu mtawala aliyopita wa Libya, nani jina lake? Al-Qaddafi. Al-Qaddafi wahapendi yeye kuona wanachuoni na nini. Mara nyingi watu wajinga wajinga hawapendi watu waliosoma, kwa sababu ya wanaona watakuja kuondoshwa katika yale ule ukubwa wao kutokana na wale wasomi. Huyu alikuwa mwanachuoni mkubwa. Katika moja ya mambo aliyoandika, ameandika hizi abiyat. Nafikiri Ustadh Salim atakuja kutusomea hapa baada tu nikimaliza. Ni abiyati nzuri katika madaihi Nabii sallallahu alayhi wasallam. Na hivyo ndivyo ilivyoendelea mpaka katika zama zetu hizi. Nafikiri kila mmoja ukitazama katika Kiswahili na katika mabeti nzuri kabisa za Kiswahili, beti za Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi katika makadhi wale wa Zanzibar walikuwa hapa, kaandika beti nzuri za Kiswahili ambazo zinajulikana kwa jina la mtume wetu Hashimu. Alikuwa muadhamu mbele ya Mola Karimu kushinda wote nabia katika muundo wa tenzi. Nafikiri vijana wameiandaa hiyo nashidi, watakuja kuisoma hapa nikimaliza tu darasa hili. Kwa hivyo watu sasa wameenea katika lugha ya Kiswahili, katika lugha ya Kiarabu. Kila mmoja anapokuwa basi sehemu anayoanzia ni katika kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sifa hizi kwa ujumla jamala, maana yake ni kuhuisha mapenzi ya Bwana Mtume katika nyoyo, ikawa watu wamtaje, wamjue, na kutokana na hilo ndio watu watamfuata. Maana yake bila kumjua, bila kumtaja, bila kumpenda, maana yake itakuwa haiwezekani. Maana ni wajibu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni wajibu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ili yawe hayo ni lazima tumjue, na kumjua ndio hizi majalisi za kheri. Watu wakae wamzungumze Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamjue. Wakishamjua ndio hapo watampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kia hapa tuache baadhi ya mashababu hapa waje watusomee hizi baadhi ya madai za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndani yake tutapata shay'an, sehemu katika sira yake, sifa zake, ubora wake biidhnillahi taala. Tukianza na Ustaz Salim katika beti za Amru Khalifa Nami, tukimalizia tukitoka hapo kwenda katika abiati za Kiswahili, tukimalizia hapo Mambaul Bahar, nashidi kama tatu hivi biidhnillahi taala. Na baada ya hapo tutatazama kama wakati hupo tutamalizia kwa nasha, ikiwa hakuna wakati itakuwa ni kheri, na yote yatakuwa ni kheri biidhnillahi taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
علوت فليس يدركك الثناء، فأنت النور يسطع والضياء، وأنت الشمس ليس لها حجاب، وأنت البدر ليس به خفاء، وأنت المصطفى يجلوك فيض من الأنوار جل له الثناء، تباهي الأرض أن آوتك فخرا، وتغبطها لموضعك السماء. أهم بمدح شخصك يا حبيبا، فيمنعني جلالك والبهاء، وحسبك مدحة قرآن ربي، وما اجتمعت عليه الأنبياء. رسول الله لست بذي بيان، فليس لما أكابده عناء. جلالك معجز وأنا عي، وإن حاولت يسرفني الحياء. أحوم حول ذاك النور جهدي، فيبهرني بروعته الضياء. فإن تأذن بضيفي منك نحوي، فأشرع في مديحك ما أشاء، وأبلغ منه ما أرجو وتأتي روائع فيك يبدعها الوفاء، ويظهر حسن حب والشوق، ويظهر حسنها حب وشوق، وتجلوها المهابة والوضاء. هذا السلام عليكم ورحمة الله. Mtume wetu Hashimu alikuwa
Muadhamu mbele ya Mola Karimu kuliko kila nabia.
Kakamilika namna mfano wake hakuna, kahodhi kila aina ya utukufu nabia.
Umbo lake kamilifu, tabia zake tukufu, katu hakuna mwongofu kushinda huyo nabia.
Utadhani kajiumba namna alivyopambwa, si mnene si mwembamba, kakamilika nabia.
Uso wake mdawari unapendeza mzuri, kushinda mwezi kamari, nuru ya tumwa nabia.
Mtume wetu Hashimu
Alikuwa muadhamu mbele ya
Mola Karimu
kuliko kila nabia. Mtume
wetu Hashimu alikuwa muadhamu mbele ya Mola Karimu nabia.
kuliko kila Pua juu imepanda, nyusi njema zimepinda, kope nyingi zimetanda kwenye macho ya nabia.
Macho meupe makubwa na wekundu habahaba, ili kuzidi haiba ya kupendeza nabia.
Meno yake yanamwanya, utazani yamefanywa, wastani chake kinywa, mzuri mno nabia.
Macho meupe makubwa na wekundu habahaba, ili kuzidi haiba ya kupendeza nabia.
Mtume wetu Hashimu alikuwa muadhamu mbele ya Mola Karimu kuliko
kila nabia.
Mtume wetu Hashimu alikuwa muadhamu mbele ya Mola Karimu kuliko kila nabia. Mola twataka baraka zitujie kwa haraka, kwa kumsifu Maka mtume wetu nabia.
Mtume wetu Hashimu
alikuwa muadhamu mbele ya Mola Karimu
kuliko kila nabia. Mtume wetu Hashimu alikuwa muadhamu mbele ya Mola Karimu kuliko kila nabia.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
وقف البهاء لحسنه إكبارا، ورأى الجمال جماله فتوارى، وأضاء نور من محيا وجهه، وسناه يوشق يذهب الأبصار. وقف البهاء لحسنه إكبارا، ورأى الجمال جماله فتوارى، وأضاء نور من محيا وجهه،
وسناه يوشق يذهب الأبصار.
هذا النبي محمد كنز الزمان، زكاه وحي يرفع الأبكار. هذا النبي محمد مزن أمان، عم الخلائق صيبا مدرارا. يا حبيب الله رسول الله إمام المرسلين، يا حبيب الله رسول الله شفيع العالمين، يا حبيب الله رسول الله يا خير الورى.
يا حبيب الله رسول الله إمام المرسلين، يا حبيب الله رسول الله شفيع العالمين، يا حبيب الله رسول الله يا خير الورى.
إن والقرى المختارا.
إن كان من شرف فليس يناله إلا محب يكتفي الآثار، أو كان من ألف فليس يلفه إلا فؤادا والقرى المختارا.
هذا النبي محمد نسم جرى عبق المكان شدا به إزهارا. يا رب فاجعل حظنا في حبه، سفل بنا فارفع الأقدار. يا حبيب الله رسول الله إمام المرسلين، يا حبيب الله رسول الله شفيع العالمين، يا حبيب الله رسول الله يا خير الورى.
يا حبيب الله رسول الله إمام المرسلين، يا حبيب الله رسول الله شفيع العالمين، يا حبيب الله رسول الله يا خير الورى.
يا حبيب الله رسول الله إمام المرسلين، يا حبيب الله رسول الله شفيع العالمين، يا حبيب الله رسول الله يا خير الورى.
على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا وتفارقنا من بعده تفارقا معصوما، ولا تدع منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين، اللهم اجعلنا من المتقين، اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين، اللهم اجعلنا من عبادك الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Na alivyopambwa, si mnene si mwembamba, kakamilika nabia.
Uso wake mdawari unapendeza mzuri, kushinda mwezi kamari, nuru yetu mwanabia. Mtume wetu.